Ndani ya msimu mpya ni ngumu kujua kama uko ndani ya msimu mpya, ama ni ngumu kujua kama unapitia msimu fulani kama haujaelewa uko ndani ya msimu. Wakati mwingine inaweza ikawa unapitia hali ngumu, haujui kama uko ndani ya msimu. Kwa nini unakuwa unapitia na hali ngumu? Unapitia hali ngumu kwa sababu haujaweza kuendana na zile fursa ama zile neema ama zile nyakati ama namna ya kutembea ndani ya msimu huu. Kwa hiyo unakuta labda ni msimu fulani, wewe unatembea kwenda kulia, kumbe msimu unataka utembee kwenda kushoto. Au uko ndani ya msimu mpya. Akaazimu moyoni mwake. Kwa nini ndani tumeitwa, tumekusanyika hapa, tukabadilishwa majina? Turudi nyuma kidogo, naomba nikurudishe nyuma kwa Abraham. Kipindi cha nyuma kabisa, Ibrahim wakati anaambiwa atoke kule Ur of Chaldeans aende kwa nchi Mungu atakayomwambia yoyote ile, hakujua kama anaingizwa ndani ya msimu mpya. Aliishi maisha ambayo alikuwa anatembea kweli na Mungu, lakini ilikuwa ni maisha yenye ahadi za kutosha. Aliambiwa atakufanya kuwa baba wa mataifa. Sijui kwa muda huo, ukisoma Biblia ilikuwa kama vile na miaka 75. Alikaa piga miaka 75 mpaka anafikisha miaka 100, ndio eti ahadi za Mungu zinakuja kuonekana. Hakujua muda ule anapitia kwenye msimu mpya. Kuna vitu vigumu alikuwa anaenda navyo. Ni kitu kigumu sana. Umeoa, mpo nyumbani, mke wako hazai. Ilikuwa ni situation ngumu sana, lakini akikaa akifikiri, anaambiwa na Mungu, wewe ndio baba wa mataifa. Sasa nitaitwaje baba sina mtoto? Ni kitu kigumu sana ukikifikiria kwa hali ya kawaida. Mke wako mwenyewe anakupa ruhusa uende ukazae na mjakazi. Ni ngumu. Nadhani wakaka watakuwa wananielewa. Hata kama ni wewe, na wewe pia nahisi unanielewa. Imefikia hatua unamruhusu mume wako azae na mfanyakazi. Ilikuwa ni situation ngumu. Katikati ya hayo pia ndio alikaa karibu na Mungu. Unaweza kuwa umekaa karibu na Mungu, lakini je, unajua kwa ndani ya msimu huo unatakiwa kufanya nini? Ukisoma Mwanzo 15 5 mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma wa pili tu. Anasema Abraham akasema, e Bwana Mungu, lakini ikafikia wakati amechoka. Utanipa nini? Unaniambia niende naenda zangu uzeeni na angali sina mtoto. Unaniambia kila siku utanipa mtoto, lakini itakuwaje? Akawa anaendelea kama unajua ile hali ya masikitiko. Hakujua anapita pale kwa namna gani. Lakini katikati ya kile jambo, katikati ya majira yale na katikati ya ile ilipofika, ukisoma mstari, mlango wa 17. Soma 17:5. Ukianzia mstari wa kwanza kuendelea hapo, utaweza kuona tena Mungu anaanza kumkumbusha Abraham kwa habari ya zile baraka alizomwambia. Lakini ikafika hapa akamwambia hivi, wala jina lako hautoitwa tena Abraham, bali utaitwa Ibrahim. Baada ya kubadilishwa jina lake, ukienda mstari wa 15 anakuambia hivi, na mke wako Sarai hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Tembea naye. Kwa hiyo sijamaanisha ukabadilisha jina lako, Yaani ni kipindi tu cha kwao walichokuwa wanakipitia ndio kiliwasababisha wakawa vile. Ndio kipindi yaani kuitwa Abraham na kuitwa Sarai ukashindwa kupata mtoto. Kwa hiyo kumbe kama wangelikaa vizuri wakamwambia Mungu hapa tunaenda, muujiza unakuja kutokea. Haikutokea kwake tu. Njoo kwa Yakobo. Ukienda kusoma habari za Yakobo ile Mwanzo 32, utamwona Yakobo aliishi maisha ya ajabu sana. Baada ya kupokea zile baraka kutoka kwa baba yake, kwanza ikawa chanzo cha kugombana na ndugu yake. Sasa alichukua baraka za Esau. Esau akaondoka nyumbani. Ni kitu kigumu sana, ndugu yako ameondoka, mpo wawili alafu yeye ameondoka, amekuacha, basi kaa na baraka zako. Ni kama vile amekususia, si ndio? Kwa hiyo akaondoka zake. Alipoondoka aliishi maisha magumu. Mamake akamwambia nenda kwa Labani ukatoe mwanamke. Ameenda kule kwa Labani, amefanya kazi kwa muda wa miaka 7 ili amchukue Rachel, si ndio? Lakini pale Labani alikuwa na mabinti wawili, alikuwa na Rachel pamoja na Lea. Akafanya kazi kwa ajili ya Rachel, lakini ile siku anapewa, hebu vaa hiyo picha, anapewa Lea. Yaani wewe umeenda, unajua kabisa mke wangu ni fulani, mke wangu ni Judith. Siku umefika siku ya harusi, sio wanafunika mashela. Shela. Siku na ile basi mchungaji sijui anasema mfunue mwangalie kama ni yeye, unamkuta sio yeye, ungejisikiaje? Yaani take that picture. Alafu chukua picha wewe kama ni wa kike, wewe ndio umeacha nyumbani, dada yako ameenda na ule mwanamume alikuwa anakupenda. Na ndio alikuwa mume wako kabisa na inajulikana yule ndio mume wake, ndio mume wake. Alafu wewe umeacha dada yako anapelekwa, anaenda anavalisha shela.
Ilikuwa ngumu sana kwa Yakobo. Hakujua kama anapita ndani ya msimu mpya ama hakujua kama anapita ndani ya msimu mwingine kabisa. Kwa hiyo Yakobo aliumia, ikabidi akataa, akasema sio mwenyewe. Kama labda mchungaji kwa pale, labda umati wa watu akamwambia sio wenyewe, kwa siku za harusi iliahirishwa sijui. Lakini akaamua mchukue hivyo hivyo, akamchukua hivyo hivyo, lakini akasema mimi nilikuwa namtaka nani? Rachel. Akaamua fanya kazi tena kwa muda wa miaka 7. Amefanya kazi kwa muda wa miaka 7 ili ampate Rachel, akampata kweli. Lakini aliishi maisha ya shida. Ukisoma tena huku nyuma unaona mara sijui Labani akamwibia vitu vyake, Labani alimsumbua sana Yakobo. Hakujua anapita ndani ya msimu mpya. Ika Isaka wa baba yangu. Kwa hiyo muda huo yeye mwenyewe alikuwa hajui hata kama ana Mungu. Akaanza kusema, Mungu wa baba yangu sijui Isaka wa Yakobo, hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakaa hivi mpaka lini? Nitapitia hiki mpaka lini? Yaani akawa ni mtu wa kukata tamaa. Ikafikia muda malaika, kusoma ile Mwanzo 32:9, malaika kaja kumwambia, hey Yakobo, angalia basi mbele ukauone ukuu wa Mungu, ukaone hiki na hiki na hiki. Malaika akatokea akaanza kumtia moyo, maana alikuwa tayari amekata tamaa. Ndiyo amekata tamaa, lakini hakujua kama yuko ndani ya msimu mpya ama yuko ndani ya msimu ambao alikuwa anaishi nao. Alikuwa hajajiandaa kitu chochote. Akaenda kadri jinsi ambavyo malaika alikuwa akimtokea, anaendelea, kumbe kuna jambo la kumjua Mungu katikati ya safari. Akaenda nao. 32 hapo ukisoma, fungua Biblia yako sasa hapo. 32:24. Mwanzo 32:24. Muda wetu bado umeisha.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye. Akashindana na mtu mmoja akashindana naye kueleka hata alfajiri. Niendelee.
Endelea.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akatenguka uvungu wa paja lake, akatenguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana panapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Endelea 27.
Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Amen.
Amen, asante. Akarudi, yaani ndugu yake alikuwa na jina jingine. Kwa hiyo kwenye ule msimu akaupita kwa sababu akajua kumbe namna ya kutembea hapa ni kuitwa Israel. Kwa hiyo siku zote kama Yakobo angelijua kumbe natakiwa kubadilishwa ili jina, alikuwa mbarikiwa. Kote alikuwa barikiwa baada tu ya kuwa Israel. Kwa hiyo muda wote wakati wanasumbuka wanapitia magumu, hawakutambua kwenye msimu mpya wanapitia kitu gani, ama wanatakiwa kutembea kwa namna gani, ama wanatakiwa watembee wakiwa na identity gani. Yaani jina limebeba identity ya mtu. Ukiwa umefunga masikio ukasikia mtu anaita Jennifer, yaani hata wewe umefanyaje utageuka, ama ukahisi hata mtu ametaja ukiwa anaongea utageuka. Jina la mtu limebeba asili ya mtu, si ndio? Na jina la mtu limebeba kila kitu cha mtu, sifa, kila kitu, roho, nafsi, kila kitu. Kwa hiyo wakashindwa kutembea kwenye msimu kwa sababu hawakujua ile nafasi. Lakini Daniel aligundua hili baada ya kuona yule mkuu wa matowashi amewabadili majina. Akashtuka, akasema, akaazimu moyoni mwake, akasema, hapa sitojitia unajisi. Kama Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israel akafanikiwa. Kama Abraham alibadilishwa jina akaitwa Ibrahim akafanikiwa. Je, ilikuwaje kwa kina Daniel kubadilishwa majina pale wangetembea kwa namna gani? Kwa hiyo alipoazimu moyoni mwake kwamba huyu anaweza akatufanyia moja mbili tatu. Njia nyingine kwenye sehemu ambapo unaishi ndani ya moyo wake. Aliyefuata. Daniel.
Danieli 1 mstari wa 8, neno linasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula, mpe ruhusa asijitie unajisi.
Basi Mungu.
Basi Huruma machoni pa huyu mkuu wa matowashi.
Amina. Asante. Kwa hiyo unajua na lengo gani? Akaazimu moyoni mwake na kisha akasogea mbele za Mungu. Mungu ndio akampa kibali na akamwonea huruma, akampa ruhusa machoni pa mfalme, machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Ndio akaenda kuambia sasa, akajua pengine na chakula chao kinaweza kujitia unajisi, na ile kutia kwake unajisi, yani kinaweza kumpa. Kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipojua wanatembeaje ndani ya msimu huo, baada ya matokeo kurekebisha, wanajua wanatembea hivi, wamebadilishwa majina, wakatafuta njia nyingine ya kuoppose hiyo nguvu ya kubadilishwa kwao majina. Walipojua wakaona kitu kinaweza kututia unajisi ni chakula, wakaacha kula chakula kile ambacho kinatolewa pale na mfalme, wakawa wameendelea mbele kulingana na maelekezo Mungu alokuwa amewapa. Tunaona Mungu akaja kuwafanyia kitu cha ajabu, akawapa ujuzi na maarifa katika elimu yao ile waliokuwa wanafanya. Maana yake ukipewa ujuzi na maarifa, unaweza ukawa na ujuzi lakini ukikosa maarifa huwezi ukafanya chochote. Ukiwa na ujuzi na maarifa pasipo hekima huwezi kufanya chochote. Yaani kila kitu kinategemeana. Mimi na ujuzi labda wa kutengeneza, tuseme natengeneza hizi notebook, si ndio? Na ujuzi nimetengeneza, si ndio? Lakini siwezi nikatengeneza kama sina maarifa. Basi mimi na mtu wangu wa maarifa tumekaa tukatengeneza. Nikamwambia mimi na hii na hii na hii. Huyu kwa sababu ana maarifa akatengeneza. Lakini kama hatuna hekima, leo tukapeleka sokoni, kama tu na language mbaya kwa watu wangu, hawawezi wateja wakaja kila siku. Kwa hiyo biashara itasimama pale pale. Nini? Umekosa hekima. Yule hana hekima, bora uende kwa yule pale ana hekima. Vyote vinabebana. Kwa hiyo Mungu akawapa ujuzi na maarifa pamoja na hekima. Kwa hiyo hata kwa sehemu gani, ndio maana walikuwa wanaonekana they are perfect. Ndio maana walikuwa wanaonekana wanaweza kuhandle na kuweza kuhimili kila kitu. Ukigundua kama upo ndani ya msimu fulani, kwanza utapata kibali kutoka kwa Mungu. Tunamwona Mfalme Suleiman alipokuwa anaingia kwenye msimu wake mpya wa utawala, aliomba hekima. Kwa hiyo alijua katikati ya hili inahitajika kupata hekima. Baada ya kupewa hekima, tunaona ukisoma ile 29, Mungu akafungua akili zake na fahamu zake. Kwa hiyo hata kama angeomba vitu vingine kingemsaidia ndani ya msimu wote wa ufalme wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu sana akusaidie uweze kuelewa. Lakini katika hayo yote, faida za kujua uko ndani ya msimu, unaweza ukawa yani unaleta upatanisho. Hakuna hali itakao kushinda kwa sababu unajua namna ya kutembea. Unafika mahali unakutana na situation ngumu, kumbe sio, haukutakiwa kutembea kwa namna hiyo, haukutakiwa kutembea kwa namna fulani, lakini kwa sababu unajua. Okay, muda wangu umeisha jamani, viongozi 80. Hii kitu nakwambia hapa ni real na ni kweli. Ukijua namna kuutumia msimu unaopitia utafanikiwa. Kwa hiyo kipindi nilipitia hali ngumu sana, nikaa sielewi. Kila siku nikikaa nikisikiliza hiki na hiki na hiki, naambiwa kuhusu msimu mpya. Sasa nafanya msimu mpya kwenye nini? Nimeenda hivyo hivyo, nimetembea, maisha yangu yalienda mrama. Kila kitu kikaa kimeenda mrama kwenye elimu yangu. Ilileta effect kwenye masomo ya kwangu. Sio tu kwenye masomo, hadi kwenye kila kitu nilichokuwa nakifanya. Yaani mwandiko wangu wa kuandika ukabadilika, nikaa siwezi tena kusoma notes zangu. Kama siwezi kusoma notes zangu, kwa hiyo nasikia uzembe kusoma kitu chochote. Nikaa nimepitia yani namna gani? Ananiambia msimu mpya. Mimi nafanya nini ndani ya msimu? Kwa hiyo baada ya kugundua na kujua namna ya kutembea, nikafanya jambo alikuwa amelifanya, kila kitu kikaa kimebadilika. Wewe wewe unafanya kitu cha namna gani? Kila kitu kikaa kimebadilika. Kutumia fursa hiyo. Sikiliza, kila unapokuwa utajuaje uko ndani ya msimu mpya? Kile ambacho unakuwa unakisikia mara kwa mara kinajirudia kwako. Ama unapokuwa unasoma neno, unakuwa unapewa mstari fulani, jaribu kuufuatilia. Huenda ndio maelekezo ambao unakuwa unapewa kupitia ndani ya ule msimu mpya ama kupitia ndani ya ule msimu uliopo. Na ukiona kitu unakirudia hicho hicho, yaani leo unasoma mstari huo huo, kesho ukigeuka hicho hicho, leo ukienda hivi hilo hilo, unakuwa unafanya, hauwezi ukasogea mbele kwa sababu akili yako itakuwa bado imedemand pale. Na shetani anapenda sana kucheza na ile eneo kwa sababu utashindwa kusogea mbele, kwa sababu utashindwa kujua fursa zilizopo ndani ya ule msimu wako. Kwa hiyo fursa zilizopo zitakukimbia. Wenzako wanaona fursa, wewe unaona changamoto. Kwa hiyo unakuta kuwa kuna fursa hii imeachiwa, wewe haupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unajua msimu unaopitia. Hakikisha unasikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu kuhusiana na huo msimu, ili kusudi uweze kutembea na kukutana na zile fursa ambazo Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha, lakini akupe maelekezo ndani ya huo msimu unapita kwenye njia gani ama unapita kwa namna.
Bwana, tunasema ni asante kwa ajili ya neno la kwako. Bwana, tunasema ni asante kwa ajili ya neema hii na nguvu Bwana ulioachilia jioni ya leo kuweza kusikiliza kwa habari ya msimu mpya. Kila mmoja mmoja katikati jua tunapita kwenye msimu namna gani na kuweza kuutumia sawa sawa na mapenzi ya kwako. Tunatamani kujua na kuwa na usikivu ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuendana na fursa zilizopo pamoja na lile kusudi ambalo Bwana umelikusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.